Mwanzoni wakati kampuni inaanzishwa kilitengenezwa kinywaji cha limao, yaani lemon. Mmiliki Charles Leiper Grigg akatoa kazi kuwa anatafuta jina la kipekee na linalovutia macho ya watu kwa ajili ya kinywaji hicho kipya cha limao, yaani lemon. Wabunifu walitengeneza majina mengi, ila katika majina yote ni jina moja tu lilikuwa la kipekee na lililovutia macho ya watu. Jina lenyewe lilikuwa ni 7 Up. Lilivutia macho ya watu hata kabla lijajulikana maana yake ni nini. Kwa kuwa wabunifu wa majina hayo walikuwa wamekusanyika pamoja, tajiri Grigg akauliza, hili jina 7 Up lina maana gani? Lakini cha ajabu ni kuwa hakuna aliyejibu. Ikabidi Grigg asome jina la mtu aliyebuni jina hilo la 7 Up. Aliposoma jina la mbunifu aliyependekeza hilo jina, Grigg akamuuliza yule mbunifu, kwa nini nimekuomba nifafanulie jina hili 7 Up lina maana gani, ila ulikaa kimya? Yule mbunifu wa jina akajibu kwa kusema, mimi sijapendekeza hilo jina, ila nimependekeza herufi tatu tu ambazo ni DNL, ambayo ni kifupi cha Drink National Lemon, ila wewe uligeuza juu chini. Baada ya kusomeka DNL ikasomeka 7 Up. Licha ya ufafanuzi huo, ila ilionekana hivyo hivyo lilivyogeuzwa ndo linavutia, na rasmi kinywaji hicho cha limao yani lemon kikapewa jina la 7 Up.